Tena mtazamaji wa Bongo 24 News. Leo tumekuja Kibaha kwa Matias. Kilichotuleta huku ni kumfuata baba yetu Askofu Mwanamapinduzi. Heshima yako mheshimiwa.
Salama. Hujambo?
Sijambo, mimi mzima wa afya.
Karibu bwana.
Asante sana.
Heri ya mwaka mpya.
Mungu ni mwema, tumevuka salama, tunafurahi kwa hilo.
Ehe.
Ndio. Mwaka 2024 Askofu Mwanamapinduzi ulikuwa mwaka wa namna gani kwako?
Mwaka 2024 niongelee nafikiri kwa nafasi mbili ambazo nazo. Sasa nafasi ya kama kiongozi wa dini, lakini nafasi pia kama mwanasiasa au mwanaharakati. Niongelee upande wa mambo ya siasa, ulikuwa mwaka mbaya sana. Kati ya miaka mibovu kwenye hali halisi ya kisiasa, ulikuwa mwaka mbaya sana. Kuanzia mwanzo wake wenyewe mpaka mwisho wake mwenyewe. Nadhani mwaka ambao unaweza kuwa na historia mbaya kwa taifa letu, pengine kwa miaka mingine iliyopita, hasa kwenye mambo ya uchaguzi. Mwaka 2019 tumekuwa na uchaguzi wa serikali za mtaa. Walau angalau mambo mengi yaliishia mwanzoni kabisa, sababu watu wetu walienguliwa mapema, kwa hiyo hatukushiriki uchaguzi. Lakini mwaka tumeshiriki uchaguzi, yaliyofanyika ni mambo ya hovyo na watu wetu wakauawa. Zaidi ya yote watu wengine wanaongea na makesi na vitu vya hovyo. Lakini watu wetu kutekwa pia. 2024 itasahaulika kwa familia ya Soka, familia ya Dionisi, familia ya Mbise. 2024 ndio mwaka ambao tulishuhudia mtu ashuka ndani ya basi na wanajiita ni askari, wana pingu, wana bunduki mbele ya watu, na kesho ameuawa na serikali ikashiriki kumzika. Na mpaka leo rais alivyoagiza uchunguzi, mpaka leo hajakutoka uchunguzi mpaka leo. Yaani mwaka ambao kusema kweli katika mazingira ya kisiasa tumeshuhudia uvunjwaji mkubwa wa haki za binadamu, utawala wa sheria, tumeshuhudia mvurugano mkubwa, kutoheshimu matamko mbalimbali na ya kimataifa pamoja na miongozo yetu wenyewe tuliojiwekea wenyewe. Actually mwaka uliopita ulikuwa ni mwaka mbaya sana kisiasa. Kwa upande wa kiroho ulikuwa ni mwaka wa uamsho, mwaka wa hekaheka nyingi za watu wengi kusaidiwa, lakini pia ulikuwa ni mwaka wa viongozi wa dini kusimama kidete kwa mambo mengi sana. Viongozi wa dini wamekemea mambo mengi sana mwaka 2020 na pengine kwa miaka mingine yote. Swala la bandari lilikuwa mwaka 2024. Swala la Ngorongoro ni mwaka 2024. Swala la watu kutekwa mwaka 2024. Maaskofu wenzangu wa Katoliki 37, maaskofu wa KKKT, maaskofu wa CPCT, maaskofu wa CCT wamesimama kukemea karibu mambo yote hayo ya bandari, swala la Ngorongoro, swala la watu kutekwa na mambo mengine ya hovyo ambayo kwa taifa letu yametokea, ambayo kusema kweli hayakuwa mazuri, yameturudisha nyuma sana katika kuishi katika familia, kuishi katika jamii ambayo inapendana tena. Kwa hiyo maaskofu na viongozi wa dini wa pande zote, Waislamu na Wakristo, hawakuwa na furaha sana taifa lao kwa sababu ya kutoa mawazo yao na maoni yao, badala yake badala ya kusikilizwa yanapuuzwa. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa dini tumeona mwaka ambao haukuwa mzuri, natamani usijirudie tena.
Sawa, Askofu Mwanamapinduzi, umeelezea magumu ambayo yamepita mwaka 2024. Kama askofu umejiandaa vipi ama unaona ni sehemu gani ya kurekebisha kwa mwaka huu 2025?
Kazi yetu si maaskofu ni kuwaombea na kuwaambia. Kuwaombea na kwa nini? Na kuwaambia. Yale ya kuombea mwaka huu tumeyaombea na tumezidi kuyaombea. Tumefunga zaidi ya siku 40 kwa ajili ya kuombea mwaka. Tumeanza mwaka jana mwishoni, tunamalizia sana, nafikiri itakuwa tumaliza hapa Ijumaa, tutakuwa tumemaliza siku 40 za mfungo. Lakini sana sana kuliombea taifa letu, kuombea uchaguzi, kuombea mambo mengi ambayo hayajakaa sawa, kuombea pia watawala. Biblia inasema haki huinua taifa, na mwenye haki akitawala nchi yote na furahi, lakini mwovu akitawala Nchi yote ugua. Kwa hiyo mwaka tumejiandaa kwa ajili ya kuliombea, tumeliombea. Sasa baada ya mfungo huu sasa tutaanza kuliambia. Actually mimi nitafunguka zaidi baada ya kumaliza mfungo, nitaanza kufunga mambo makubwa hasa mwaka wa uchaguzi, itabidi niwaambie sana. Kwa hiyo jiandae kuambiwa.
Sawa, yaliyotokea serikali za mitaa yametokea na umeyazungumzia, umegusia kwamba ulikuwa sio uchaguzi, ulikuwa mambo magumu sana. Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu 2025 mwaka huu. Ni kitu gani ambacho pengine unakitazama kuelekea uchaguzi mkuu?
Uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, uchaguzi wa wabunge, madiwani na rais, kwa series ambayo tumekuwa nayo toka mwanzo, sioni mwanga, naona giza nene. Sioni mwanga kwa maana kwamba yaliyotokea mwaka 2020 ya watu kuenguliwa au kwa mapingamizi, alafu wabunge wakapita bila kupingwa na wakapita madiwani zaidi ya 800 bila kupingwa, wabunge 28 bila kupingwa. Sioni mabadiliko makubwa sana, kwa sababu sisi tulitoa maoni kama maaskofu, vyama vya siasa, asasi za kiraia, lakini hayakusikilizwa, hayakufanyiwa kazi. Badala yake wakapitia sheria za mambo ya vyama vya siasa, mambo ya uchaguzi, wakaonyesha kidogo tu kwamba eti mwaka huu utapita bila kupingwa, utapigiwa kura za ndio hapana. Wakati huo unaambiwa kama chama hakina mwakilishi au hakina mgombea, akiruhusiwa kupeleka wakala ndani ya kituo, hata tu wewe hizo kura za ndio na hapana, za ndio ziko ngapi, za hapana ziko ngapi, uruhusiwi kupeleka. Kwa hiyo ni kama yale yale tu ya kupita bila kupingwa, na hakuna namna ya kumzuia mtu asishinde. Kwa hiyo kama wabunge wamegundua ukimkwamisha upande wa pili alafu ukapita bila kutumia gharama kubwa sana, mwaka huu utatokea zaidi ya mwaka jana, tukapata pengine wabunge zaidi ya 28 wenye majimbo ambao watalazimika kupita wakiwa peke yao. Lakini zaidi ya yote, tume ile ile imevikwa tu neno tu huru, lakini sio huru hata kidogo. Inaweza kuwa ni huru labda kwa maana nyingine, lakini sio huru kwa maana ya utendaji kazi wake, kwa sababu ukiangalia mfumo wake mzima, kuanzia mkurugenzi mkuu, wasaidizi wake, wasimamizi wa uchaguzi, wasaidizi ni wale wale ambao wamehusika mwaka 2020, wamehusika mwaka 2024, wakurugenzi wale wale, watendaji wale wale watahusika pia uchaguzi huu wa mwaka 2025. Kwa hiyo hamachobadilika. Sasa ambapo nafikiri naweza kuunga mkono jambo moja tu kubwa kwamba Chadema imesema no reform no election. Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais Samia alipoingia madarakani nadhani alitangaza 4R. Mojawapo ya R zake ni reform, mabadiliko. Nategemea hii no reform no election nadhani ni muhimu ikatekelezwa, tukapata uchaguzi ulio haki, huru na wa usawa. Na mimi naamini kwa mwongozo wa namna ambavyo Chadema imetoa kwamba lazima tuwe na mabadiliko kwanza, walau madogo, inaweza sio katiba mzima, lakini walau madogo ya kuruhusu kupata tume huru ya uchaguzi, tunaweza kuwa na uchaguzi mzuri sana. Sasa kwenye reform hapo sasa, mimi nasema niko clear sana. Ni kweli Chadema imetangaza, lakini Chadema ni viongozi wenye uwezo kusukuma na kupush mambo yatokee. Kama tulishiriki uchaguzi mwaka 2019, jamaa akaendelea. Tukashiriki uchaguzi mwaka 2024, jamaa akaendelea. Tulishiriki mwaka 2020 uchaguzi, halafu safari tusishiriki uchaguzi, yatakuwa yale yale tu, kwamba ukishiriki yale yale, usiposhiriki yale yale. Kwa hiyo tulijaribu serikali za mtaa 2019, hatushiriki uchaguzi, kwani hawakuendelea? Tumeshiriki uchaguzi 2024, jamaa wameendelea, wameendelea na ushiriki tumeshiriki. Tulishiriki mwaka 2020. Kwa hiyo tusema no election kwamba tusishiriki uchaguzi, yatakuwa yale yale tu, jamaa wataendelea. Kwa hiyo jambo kubwa mnaona mimi, lazima tufanye jambo la ziada ambalo sio la kawaida, la kuleta mabadiliko makubwa, ya reform kubwa. Na mimi naamini kwa mwenendo wa Mheshimiwa Lissu anavyomove vizuri, Tunaweza kupata reform nzuri sana. Sasa serikali iliyoko madarakani sasa hivi haihitaji tena busara za kawaida, haihitaji tena maridhiano, haihitaji tena hali ya kawaida.
Sawa.
Lazima tuunganishe nguvu ya umma na sasa za kiraia kulazimisha turudi kwa utawala wa sheria na kulazimisha kubadilisha baadhi ya vipengele ndani ya katiba kuruhusu tume ya uhuru ya uchaguzi ili tupate reform kwanza, alafu election. Kwa hiyo mimi naweza kusema no election because there is no reform, and there is no reform because there is no Lissu. So Lissu, reform, election.
Sawa, Mwanamapinduzi, kuna wakati unakaa unaona kwamba Chadema walikosea kuingia, tuseme mulikosea kuingia kwenye uchaguzi serikali za mitaa.
Chama kinaingia kwenye chaguzi kama hizi kwanza kwa sababu ya maoni ya wanachama wenyewe na watu wenyewe, lakini pia kwa sababu ya vikao halali vya kamati kuu. Wanapokaa na kukubaliana, basi tunafanya hivyo. Swala kutoingia mwaka 2019 lilikuwa limeamuliwa na chama na maoni pia ya wanachama wenyewe. Katika hali ya kawaida, mazingira yale ya miaka ile kwamba wameondoa zaidi ya 80% ya wagombea wetu, alafu tunashiriki uchaguzi, ni kama kuhalalisha kwamba mlikuwepo na wenyewe uchaguzi ili kwa demokrasia Tanzania, kumbe demokrasia haipo. Lakini ilivyokuja swala la mwaka 2019 tumepambana sana walau angalau kufanya mabadiliko fulani ambayo yangeleta mabadiliko makubwa kwa uchaguzi huu. Pale ikafika tuna mabadiliko yote yale. Lakini tukasema kama tujaribu kwa mara ya kwanza kutoingia ushiriki uchaguzi, tujaribu safari hii kushiriki tuone, tujue pia na baadhi ya maovu mengine ambayo tukagundua mwaka 2019 tukushiriki. Kwa mawakala watakavyopiga kura, watakavyotangaza, tuone. Kwa uchaguzi tumeshiriki, tumeyaona. Labda ungeniuliza tutafanya nini mwaka 2019, mwaka 2029, kwamba kama tuliingia yakafanyika yale yale, hatukuingia yakafanya yale yale. Je, 2029 tutawaambia nini watu?
Kuna jibu umelitoa hapo, labda nimelijumuisha. Kuna neno umezungumza, umesema kwamba kwa nguvu ya umma, umesema kuna jambo linatakiwa lifanyike lisilo la kawaida, kuunganisha nguvu ya umma, asasi mbalimbali za kiraia.
Yes. Yes.
Umezungumza hivyo pia ukamtaja Mheshimiwa Lissu.
Kulazimisha mabadiliko. Na tuna sample nzuri sana. Sasa hivi hakuna mtu akutulaumu tena. Hakuna mtu akutulaumu tena. Kama kuvumilia tumevumilia sana. Kama amani tumeilinda sana. Sasa sisi walinda wa amani, sisi si kwa sababu sisi amani tumeshikilia. Sisi kwa sababu uvumilivu wetu, kukubali kuibiwa, kukubali kunyang'anywa, ndio amani inapatikana. Sasa hivi nidhamu ya serikali na CCM kulinda amani kwa kutotenda mabaya, kutenda haki na kutovuruga uchaguzi tena. Amani wailinde wao.
Nizamu ya CCM kulinda amani.
Ya, nidhamu ya CCM kulinda amani. Kwa sababu waliovumilia wameshindwa kuvumilia tena. Waliokubali kuibiwa hawatakubali kuibiwa tena. Waliokuwa wanakubali kuuawa hawatakubali kuuawa tena. Waliokuwa wanakubali kunyanyaswa, kutekwa, kuumizwa hawatakubali kuumizwa tena. Kwa hiyo ili amani ipatikane, msiwaibie, msiwaumize, msiwateke, amani inapatikana. Kwa sababu yao na wenyewe pia.
Sawa. Askofu Mwanamapinduzi, umekuwa mtiania ujumbe kamati kuu. Ni nini hasa kimekusukuma uwe mtiania?
Mimi nimetia nia, kama nilivyosema, naitwa Askofu Mwanamapinduzi Machu Maximilian Kadutu. Nimetia nia kugombea ujumbe wa kamati kuu. Kwanza najiona tosha. Nimekaa kwa chama hiki muda mrefu sasa. Nimepambana nikiwa nje, hata nipambane nikiwa ndani. Yale mazuri ambayo nafikiria mimi kwamba naweza kufanya ndani ya chama, baada ya kuwalaumu viongozi kwamba wenyewe hawajafanya, nadhani ni wakati mwafaka kwangu mimi kwenda kushauri nikiwa ndani. Nimetia nia kamati kuu kwa sababu kamati kuu ni chombo kikubwa sana katika maamuzi ya chama chetu. Kweli kuna vyombo vingine kama baraza kuu, mkutano mkuu. Lakini chokaa muda mrefu sana kuhakikisha baadhi ya mambo mengi sana kamati kuu. Ukisikia uchaguzi wa operation, kamati kuu. Migao ya pesa, kamati kuu. Mabadiliko mbalimbali ya miongozo, kamati kuu. Kamati kuu, kamati kuu, maridhiano, kamati kuu. Kamati kuu ni kitu gani hiki ambacho kinatuathiri kiasi hicho? Kumbe sehemu salama na mahali pa kuleta mabadiliko kwa chama chetu ni kamati kuu. Unaweza kugombea mengine yote, lakini kama kamati kuu itafanya mambo ya maana, hamtapata kitu. Tunapowaza juu ya habari ya mabadiliko, tuanzie kamati kuu. Napata wapi wabunge wazuri, wenye weledi, shupavu, wenye msimamo, watatokea wapi? Kamati kuu. Kubadilisha ukomo wa nafasi ya madaraka, kamati kuu. Wale wapi kamati kuu? Why tusiende watu weledi kamati kuu? Mimi kimenivutia sana kumwona Lissu anagombea mwenyekiti na Heche kama mwenyekiti. Nikaona akiingia Lissu, akaingia Heche, wakaingia wajumbe strong kama mimi. Dude, kamati kuu itakuwa ni kamati kuu kweli kweli. Sasa kamati kuu imekaa, nchi inasimama inasubiri kamati kuu inataka kusema ni jambo. Wakifanya hata mambo mengine ya hovyo hovyo, likitoka tamko la kamati kuu nchi lazima isimame. Sasa zimekaa brain zenye nguvu, watu wenye kuwaza vizuri, watu waadilifu, wenye misimamo thabiti, watu ambao wakiamua wanaamua kwa niaba ya chama kikuu cha upinzani, wanaamua kuisimamia serikali na kutoa tamko kwa serikali itetemeke. Mimi wakitaka watu niwape raha, wanaingiza kamati kuu. Kwanza safari hii kamati kuu ya serikali itakuwa ni nzuri sana. Nadhani kwa mara ya kwanza chama chetu kimepata askofu kwanza mwenye kutangaza hadharani mwanachama wao. Wako wengi wanaunga mkono Chadema wakiwa maaskofu na mashehe, lakini hawajawahi kusema hadharani wanachama wa Chadema. Imekuwa ngumu kwa sababu ya mazingira ya kazi zao na mazingira ya kuogopa kufuatiliwa na serikali na mazingira ya waumini wao pia, kama wengine watawaudhi wengine. Lakini mimi nimetangaza hadharani, mimi ni mwana Chadema na kadi yangu ni ya aina ya Diamond. Wasiojua labda niwaonyeshe hiyo kadi. Kadi yangu ni hii. Kadi yangu ni hii. Ni kadi ya ngazi ya juu sana kati ya kadi mbalimbali za Chadema. Gharama yake 200,000. Ni kadi hii ya kwangu. Lakini na kadi pia ya zamani nilivyojiunga. Watu wanasema kwamba huyu jamaa ameibukia wapi huyu? Mbona ghafla sana ameibukia tu kamati kuu? Sio kamati kuu, siibukia kamati kuu. Nimefanya harakati hizi toka miaka ya nyuma sana. Kadi zamani zilikuwa hivi, kadi zamani zilikuwa hivi, kadi zamani. Imelipiwa ada zote. Angalia huku. Imelipiwa ada zote kihalali kabisa. Kwa hiyo na kadi ya zamani na kadi mpya. Kwa sio kusema tu kwamba baba askofu huyu bwana kalukia tu huku, hapana. Ukisoma hapa mwandishi unaona nimejiunga Chadema tarehe 26 mwezi wa 5 2012. Wilaya ya Kinondoni, tawi langu la Tarime, mtaa wa Kibo. Nikataja wazi miaka nilikuwa mwanaharakati huru miaka 2012,
Miaka 12 imepita.
miaka 12 iliyopita. Namba yangu wanachama iko pale na imelipiwa na kadi nyingine hii. Kwa hiyo mtu aseme kwamba huyu jamaa amerukia tu from nowhere, ajue tu kwamba ni mtu ambaye nimeanza zamani. Nimewahi kugombea ubunge wa jimbo la Itilima mwaka 2015. Nimegombea pia ubunge wa jimbo Itilima hilo hilo mwaka 2020. Kwa hiyo kwanza maoni ilishinda, nikamshinda alikuwa makamu mwenyekiti kanda ya Serengeti, baadaye kaimu mwenyekiti baada nani huyu Esther Matiko kwenda bungeni bila ridhaa ya chama. Akaja kwanza maoni Nikamshinda, kamati kuu ikanipitisha kwa mgombea ubunge, nimegombea ubunge Tima na nikashinda. Sikutangazwa tu. Kwa hiyo ni mtu ambaye niko imara, niko strong, chama nimekipigania muda wa kutosha. Hakuna maandamano ambayo mimi sijawahi kuwepo. Maandamano yote ambayo unafahamu wewe ya Chadema nilikuwepo. Tena niko front kabisa. Maandamano ya Dar es Salaam nilitoka Mbezi mpaka Umoja wa Mataifa. Maandamano ya Mwanza nilikuwepo kutoka Kigoma mpaka uwanja wa Furahisha. Maandamano ya Arusha nilikuwepo kutoka wapi kule Sekei kule kwenda mpaka uwanja wa Lelini. Maandamano ya Mbeya nilikuwepo kutoka barabara ya Chuya ile kuelekea mpaka uwanja wa nafikiri Mzove. Mzove sikumbuki jina lake, lakini mpaka uwanja wa ambao tulifanyia pale. Maandamano ya wapi? Ya Bukoba, ya Kahama, ya Shinyanga, maandamano ya Sengerema, maandamano ya Bariadi, ya Musoma, maandamano ya Geita nilikuwepo, maandamano ya Singida, maandamano ya Dodoma, maandamano ya Morogoro. Nikipigania chama changu. Ni wapi ambapo siaga? Nimeenda mimi ni Ngorongoro na Lissu, tumekaa barabarani. Watu gonga, lakini lazima tuingie Ngorongoro. Kwa piga watu wa Ngorongoro. Nimeenda kwenye mikutano mikubwa ya vijana Shinyanga. Mwaka juzi tukaenda Mwanza, mwaka jana nimeenda Mbeya pale kaishia kuwekwa ndani. Nimewekwa ndani mimi kwa sababu ya Chadema. Singida nimewekwa mahabusu. Mbeya nimelala mahabusu. Ni mtu ambaye nimejipambanua kwa muda mrefu, niko wazi.
Ngorongoro ulichoropoka.
Ngorongoro ndio hivyo tena, nikawa ndio wale wa kutoa habari. Mimi tu kubaki kuletea habari. Lakini niwasema Mheshimiwa Lissu aliniambia, baba askofu, fanya ufanyavyo, kama hujakamatwa usikamatwe, ili angalau uwe shujaa wetu safari hii kuwapasha habari ndugu zetu huko nje. Maana jamaa wanabeba simu zote, hajui wanatupeleka wapi. Lakini ukiwa unatoa habari za kutosha, hao jamaa tuachia, kwa sababu ataogopa nguvu ya umma na nguvu ya habari huko nje.
Huko ulizungumza hata space, kwenye space ya Maria ulizungumza.
Yaani sio space ya Maria, nikamwambia ukweli kwamba jamani, si mimi niko porini huku kwa wanyama, lakini ndio kila mahali kila kona. Na huu ni ujasusi usio wa kawaida ndugu yangu. Nikusimena mali nilivyoponyoka.
Pole sana, pole.
Mungu anajua. Asante sana.
Sawa, Askofu Mwanamapinduzi, wewe umekaa karibu na Freeman Aikaeli Mbowe, umekaa samani. Kabla ya hapo nataka niulize kwanza swali lingine. Askofu Mwanamapinduzi, wewe ni askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima. Kuna Gwajima ambaye kimsingi ni askofu mkuu kwa makanisa ya Ufufuo na Uzima. Sijui kama nakosea.
Uko sahihi.
Sawa, sasa watu kumekuwa na maneno maneno yanazungumzwa huko mtandaoni kwamba utofauti wenu labda Gwajima kwa sababu yeye ameshajipambanua ni mwana CCM na wewe umejipambanua kama mwana Chadema. Watu wameanza kuweka vimaneno maneno kwamba hili sio pandikizi kutoka CCM na pandikizo wa Chadema.
Yamekuwa ni maneno ya miaka mingi, hasa kwa watu wafamaji. Yamekuwa ni maneno ya miaka mingi ya watu walioshindwa. Kwa mtu mwadilifu, wakitafuta visifa, wakitafuta labda uchafu wake, wakikosa uchafu wake, wanakimbilia sana hapo. Sasa pandikizi la labda CCM whatever. Kwanza kwa historia yangu mimi sijakuwa mwanachama wa CCM tangu nizaliwe. Sijawahi. Lakini jambo la pili ambalo la muhimu sana, nadhani hata Gwajima usimwataki sana. Sababu Gwajima aliwasaidia mwaka 2015 kuwaletea Lowassa. Nadhani kwa mwenzao. Lowassa aliletwa na Gwajima mpaka Chadema kama mgombea urais wakamkubali. Aliongeza kasi kubwa ya kuhamia chama, tukapata wabunge wengi, madiwani wengi na halmashauri nyingi. Ni matunda ya nani?